Tunamshukuru Mungu kama kawaida kwa zawadi ya Askofu Mfumbusa katika kanisa na jamii kwa ujumla, kijimbo, kitaifa na kimataifa. Lakini pia naishukuru kwa namna pekee familia yake ambayo ilimpatia malezi adimu yaliyomfanya au hivi alivyo, na walimu wake wote ambao walimsaidia na wengine wote waliomsaidia, tunawashukuru sana. So tulipata tunda zuri kutokana na jitihada zenu. Nashukuru kwa namna pekee kanisa lililomuunda hivi alivyo kote sehemu zote alizopitia mpaka hapa mwishoni alipofikia. Na kwa namna pekee sana tumshukuru Baba Askofu Beatus Kinyaiya ambaye tangu tarehe 14 ameendelea akifanya kazi kwa ushirikiano wa karibu kabisa na kuria hii ya Kondoa mpaka sasa. Nashukuru kwa upendo na ukarimu wake na kwa mang'amuzi yake makubwa yaliyofanikisha haya mambo yawe hivi mpaka sasa. Nawashukuru wanakondoa kwa namna ya pekee kwa kupokea kwa imani msiba huu na kuushughulikia inavyopaswa. Na nishukuru kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu kwa kupitia nunsio wetu alivyoona na kunuia kuwa anaweza kwa muda huu kulisimamia jimbo hili tukiwa tunaendelea kuwaandaa wanajimbo na kanisa likiwa linaendelea kufanya utaratibu wake wa kupata mchungaji wao katika jimbo la Kondoa. Kwenu tu wanakondoa, ningeomba umoja wetu utakuwa ndio nguvu yetu. Lazima tukubali kusimama baada ya matokeo makubwa na magumu haya yanayopita, tuwe wamoja ili tuwe na nguvu, na hizo nguvu zitusaidie kumpokea mchungaji wetu tutakayepewa na kanisa, awe miongoni mwenu au awe nje ya miongoni mwenu. Baada ya kusema haya, niwashukuru wote mliofika kwa sadaka yenu kubwa. Najua mmetoka mbali na karibu. Asanteni kwa yote. Asanteni kwa rambirambi zenu ambazo mmezitoa na zingine zote zitakazoendelea kutolewa. Na ninawatakia basi baada ya haya majukumu mtakapokuwa mkirudi katika sehemu mlizotoka, Mungu awabariki safari zenu, mwende salama na kurudi na kufika salama kuendelea na majukumu. Lakini kumbukeni pia kurudi Kondoa. Tumemwacha rafiki yetu mkubwa hapa, tunamhifadhi hapa. Njooni kufika kumsalimia, njooni kufika kuhiji katika kanisa hili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante Baba, tunakupa na hicho kitabu chenye sifa za askofu unayepokea jimbo lake kwa mamlaka ya Baba Mtakatifu. Huyu ndio askofu wa kwanza Tanzania Mfumbusa kuanzisha NSSF ya lazima kwa mapadri wote. Kila padri anachangia, sio nyingi, unachangia na jimbo linakuchangia. Tangu alipoingia nadhani majimbo yote mtafuata hivyo sasa hivi. Si ametupa mfano, tumesema tuenzi mambo yake. Sio kizeeko naanza kusema sina pension. Pension inatengenezwa. Alipoingia ndicho alichoanza nacho. Serikali imefanya, lakini na sisi tuanze sasa. Lakini pia alisema ili tuwe na watendaji katika knowledge society, knowledge driven society, mapadri lazima wapate international exposure. Akaanza kupeleka waseminari nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo unakuta waseminari wake wakubwa wako mataifa mbalimbali. Gharama ni kubwa kweli. Kwa hiyo Baba Kibozi ndio mzigo wenyewe huo unakabidhiwa. Kristo. Naomba nirudishe mikrofoni Kwa mratibu wa ibada, tuendelee na ibada. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.